Okay, angalia, amecheza mpira mrefu beki. Baada ya kupiga mpira mrefu anatoka golikipa. Kutoka golikipa amepiga kwa kichwa. Alipopiga kwa kichwa, golikipa hayupo langoni. Kwa hiyo karejeshewa mchezaji wa upinzani upande wa timu ya blue, na katika nafasi ile kule tayari kulikuwa kuna beki ambaye kaenda kusimama katika nafasi kwa maana ya kudhibiti au kuziba nafasi ya golikipa. Sasa baada ya kupiga ule mpira, linesman ananyosha kibendera. Unaona golikipa katoka kapiga kichwa, huyu karejesha. Angalia kwa makini katika picha zetu za marejesho Sajoka Media hapa, angalia huyu mchezaji aliyetolewa alama, angalia linesman na angalia na mstari wa offside. Okay, linesman kanyosha offside. Sasa hapo kuna offside gani? Hapo ndo pale inatakiwa marefali wa Afrika tujifunze. Lakini refa anakuja kwa spidi kumtolea kadi ya manjano mchezaji ambaye alikwenda kulalamika kwa kibendera. Sasa kadi ya manjano ilikuwa na shida gani? Karibu sana Sajoka Media kwa uchambuzi live. Salvatore Joseph Kaburu.